Vipi?
Shwari, uko poa?
Niko poa.
Umependeza.
Asante.
Ni kiasi gani muonekano wako kuanzia juu mpaka chini?
Ah, kiukweli siwezi kusema, lakini nataka nikasema ni hela nyingi. Nyingi kidogo, sio sana, kidogo.
Kama kiasi gani?
Laki kama 5 almost.
Okay.
Yeah.
Haujaongeza sifuri?
Sijaongeza.
Okay. Umetumia muda gani kuonekana hivi ambavyo tunakuona sasa hivi?
I say nimetumia kama masaa 3.
Matatu. Hongera.
Asante.
You look beautiful.
Thank you.
Leo unaongeza mwaka mwingine. Kwanza hongera.
Asante, asante.
Ni umri gani umetimiza sasa hivi?
Miaka 20.
Hongera.
Asante.
Sio midogo.
Kabisa.
Yeah. Wewe na Nay mahusiano yenu ya kazi, watu wengi wamekuwa wanahisi kwamba mko kwenye mahusiano. Ni ukweli au?
Hapana. Ni kitu ambacho always najibu mara nyingi kwamba siko kwenye mahusiano na Nay. Nay ni mshikaji wangu, ni mtu ambaye tunafanya kazi, tumeamua kufanya kazi, lakini maybe ukaribu wetu ndio ambao unafanya watu wa doubt kuhusu mahusiano yetu, lakini ni mtu ambaye ni mshikaji wangu tu, muda mwingi na spend naye sababu ya kazi hivyo, lakini hamna anything serious.
Wasio wanasema kazi sio kazi isipochanganywa na mapenzi.
Hapana, na mapenzi yakichanganya na kazi hamna tena kazi.
Kweli?
Kweli.
Mbona mtu wako mwingine tofauti na Nay?
Yeah, na mtu wangu.
Mbona tumuoni karibu sana na wewe kama Nay alivyo?
Ni mtu ambaye hapendi publicity. Hapendi publicity, kwa hiyo hata mimi mwenyewe nimeamua kuweka iwe private kidogo kwa sababu hapendi publicity kama nilivyokuambia. That's why.
Okay. Nay tutamuona hapa leo?
Maybe.
Kwani hana kadi ya mwaliko?
Anayo, obviously, lazima nimpe kadi ya mwaliko, why not?
Na tangu unaondoka umemwambia mimi ndo naenda sasa hivi. Akasemaje?
Akaniambia tu all the best.
Kweli?
Kweli?
Wanaweza asije.
Lolote lile likatokea, anaweza akaja, anaweza asije, kwa sababu kwanza Nay ni mtu fulani ambaye hapendi sana party party, hapendi sana clubbing, kwa hiyo lolote linaweza likatokea.
Okay. Kwa nini siku ya leo umeamua kufanya party kama hivi na usiamue kuchill tu home na washikaji mkafanya vitu vyenu basi?
Kwanza I thought kwamba hii ndio ingekuwa nafasi pekee ya mimi kujumuika na mashabiki zangu, kwa sababu Nini kama Nini hajawahi unajua ile kufanya show ama kufanya special appearance akajumuika na mashabiki zake. So I thought this was a special moment kwamba this was an opportunity ya mimi kujumuika na watu wangu wa karibu na pia mafans wangu, watu ambao wanatamani kumuona Nini au wangependa kuwa karibu na Nini lakini hawajui wanaanzaje. Kwa hiyo that's why nikaamua kuweka this thing ili kupata Nini opportunity ya kujoin na watu mbalimbali.
Okay.
Yeah.
Kitu gani kingine ambacho tukitegemea leo kinaenda kutokea hapa tofauti na birthday?
Maybe a surprise. Surprise. Lakini kikubwa ni kufurahi na kujumuika na watu wangu wa karibu pamoja na marafiki zangu, fans wangu. That's it.
Okay. Kitu gani ambacho sasa hivi unakifikiria baada ya kuongeza mwaka?
Kiukweli kitu ambacho nakifikiria, kwa sababu unajua I believe pia na akili pia inakuwa, majukumu yanaongezeka. Kwa hiyo kikubwa ni kufanya tu kazi kwa bidii ili niweze kufikia malengo yangu na pale ambapo natamani nifike ipo siku. Kwa hiyo umri umeongezeka, mambo yanaongezeka, majukumu yanaongezeka. Kwa hiyo ni kufanya tu kazi kwa bidii. That's my only target this year.
Okay. Cha mwisho cha kuambia watu wako ambao wanakufuatilia.
Mimi napenda kuwashukuru kwa support ambayo wamekuwa wakinionyesha. Kiukweli nawapenda sana sana sana. Naomba tu muendelee kunisupport. Yeah, that's it.
Shukran.
Asante pia.
Have a good time.
You too.